Ambavyo tumevipokea leo vinaenda kusaidia watoto ambao wanakumbana na changamoto wanaozaliwa katika umri haujatimia. Kwamba tunavyofahamu mkoa wa Tanga una wilaya 8 na hizi wilaya ziko mbalimbali. Kwa hiyo mtoto au mama anapojifungua mtoto wake kabla ya siku hazijatimia, akipata changamoto kutoka katika wilaya ambazo ziko mbali na hospitali ya mkoa, inakuwa ni changamoto, na wakati mwingine wale watoto wamekuwa wakipoteza maisha. Kwa hiyo vifaa hivi kwa sababu tumevisambaza katika wilaya zetu ambazo ziko mbali na hospitali ya mkoa, zinaenda sasa kusaidia kutoa huduma kwa wakina mama na watoto katika maeneo yao husika. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo kama serikali ya mkoa tunashukuru sana shirika la Giz kwa kutuunga mkono kuhakikisha kwamba kunakuwa hakuna kifo cha mtoto kutokana na kukosa huduma zinazostahiki.
Ushirikiano wetu ni wa muda mrefu. Vifaa hivi vimekuja, lakini tayari tulishaanza kufanya kazi katika vituo hivi kwa ushirikiano na timu za afya za mkoa chini ya uongozi wa katibu tawala. Kuanza na mafunzo, tumefanya mafunzo kwa watumishi jinsi ya kuwashughulikia na kuwasaidia kina mama wajawazito na hao watoto wachanga ambao huwa wanaugua wakati wa kuzaliwa. Kwa mfano, tumepeleka manesi kusoma kozi ya mwaka mmoja ya usingizi. Tunaamini na tunajua kwamba sasa hivi serikali ina nia kubwa ya kuhakikisha kwamba huduma zile za mama na mtoto zinaweza kutolewa kwa ubora kadri inavyowezekana katika vituo vya chini, kwa mfano vituo vya afya.